Patiwe hiyo hela kwa ajili yako. Sawa? Sio kwa ajili yangu.
Ila anko, na wewe uliniambia pia kuwa una njaa.
Ni kweli nina njaa, lakini wewe ndio una njaa zaidi. Sawa eh?
Wewe utakula ile, mimi nitakula ile.
Okay, sawa.
Ila anko, wewe pambana, Mungu atakujalia.
He Mungu nijalie,
Kesho yangu iwe special,
machungu nipunguzie.
ibaki story na mikesho.
Eti wanasema pesa itafutwi inategwa, ila kwangu inondoka na mtego. Pia sipo miongoni mwa vijana rorega, asili yangu ndo zangu kukaza pedo. Kila nkisema nikaze levas, narudi mwanzo. Hadi jikoni kumeota nyasi. Oh Baba nijalie, yani mi nataka niishi kama wale wenye nyumba na magale, hizi zama ziwe kale. Oh Baba, oh Baba, mi nataka niishi kama wale.
Kwa mwanangu sasa hivi ratiba zake ndio zile.
Eh, mwanangu ndo mishemishe zake.
Ah, sasa mwanangu harakati zake zikiwa vile ndio fresh. Sasa mwanangu wewe mchoka. Ah.
Kuchoka ujue ndio sehemu ya maisha mwanangu. Si unajua kazi zetu hizi mwanangu.
Sasa mwanangu bora sisi, wewe kazi zako da. Unajikuta yani wewe uko fresh lakini sisi huko tuna hustle vibaya huko.
Da, leo siku yangu mwanangu imekuwa mbaya kinoma mshikaji wangu.
Acha.
Huwezi amini mwanangu, nipo sehemu yangu ya kazi, kuna dada mmoja nipo, si unajua free deliver. Kwa nimeenda mwanangu, nimepaka nini, nimemosha mosha miguu vizuri nini, nikampaka paka mafuta. Sasa ile hatua ya mwisho ya kupaka mafuta ndio imeniletea noma sana. Yaani ile namalizia tu kumpaka mafuta tu hivi kwenye miguu yani. Mume wake huyo hapo.
Eh?
Mume wake akatokea.
No.
Ah, amewaka kinoma mshikaji wangu. Yaani kaniharibia siku vibaya mno yani. Kwa sababu ile namalizia tu hivi mume wake kuwaka kuwaka. Da, kaona basi sio issue, ngoja mimi niondoke.
Wewe usikosha maliza hela kulipa.
Hela nilipe wapi mshikaji wangu? Yaani nimemaliza ile kitendo tu cha kumwambia yani kwamba bro, nipatie basi pesa. Yaani sasa nimechukua petroli ile nimeweka kwenye moto namna hii. Imewaka. Kawa mkali vibaya.
Sasa.
Alafu isitoshe huyo ndo alikuwa mteja wangu wa kwanza ujue.
Na sana. Ila sasa hiyo achana sasa. Wewe mkutana na kisekeseke hicho sio kizuri sio kibaya. Bana kajabiria pale mwanangu pale nandi kijiweni. Kamchukua nini kaondoka naye. Fika kule fresh nini, kamshusha akaingia ndani. Kuingia ndani ule mzee. Kada ngapi mwe? Na mwana abiria mwangu. Anatoka aniita pana kikanga kimoja. Mimi nikajua naenda kuchukua hela. Nafika pale eti hela. Kabisa hela huna kiaje. Wewe mwenyewe si mtu mzima uelewi bwana. Kama ni mwanzungumza nini? Mimi na mmoja maswali akanishika mkono kaniingiza ndani. Sisi nikabatua.
Kupiga. Kwa mwanangu mshahara mafuta.
Ah, mimi nimeosha atafanya nini sasa? Afu demu mwenyewe kwa mkali kinyama mtoto kanyoka hivi nywele nywele. Nikasema atafanya nini? Mwana nilikuwa nafuzia kumuomba namba nyuma kwa afikia na muombaji. Mwisho wa siku afika kule kanyosha hela. Watu wenyewe wanaanzaga mwisho wa siku na kwa mwendelezo mseleleko.
Sawa, mseleleko, si unajua maisha ya Dar es Salaam mwanangu. Sema cha muhimu kuwa makini tu. Yaani umakini ndio unahitajika katika maisha yetu.
Ah, uzuri kitu kimoja. Unajua nini? Mimi katika nchi kama zile pale nikipata mseleleko najua hela zangu hazitoki kumpa mwanamke, mimi nanyoka.
Ah, ndo maisha mwanangu.
Acha nifanye mchakato wako kuangusha, unajua kesho mapema.
Weke simu yangu hapo mwanangu. Nitulie pale hapa. Kila nikijaribu kuchati mwanangu naanza kusikia uchovu.
Hapo. Unajua mimi kesho nachomoka mapema kwangu saa 11 na mshua wangu.
Nampeleka posta.
Oh, nakosa.
Wacha niangushe hapa afu kusomana.
Kesho hata sielewi mwanangu harakati na siasa. Yaani siku ilivyoharibika hivi naona mpaka kesho hivi ipo hivyo hivyo. Yaani hata sijui.
Shikamoo anko.
Maraba,
Anko, naomba chochote kile kitu unacho, maana mimi toka asubuhi sijala.
mdogo wangu, unaniomba hata mimi muokota makopo kweli? Mimi mwenyewe nimezunguka na roba langu lote muda wote na makopo mwenyewe ndio hayo tu nimepata. Hapa naenda kuuza 300 400 hapa.
Sawa.
Inaonekana hapa mko vizuri eh?
Huduma yetu ni nzuri kwa sababu saluni yetu inasifika sana na watu wengi wanaipenda.
Ah, okay. Naona kuna wakaka tu, hamna wadada?
Wadada wapo, ila wanaume ndio tumepewa kipaumbele sana kwa sababu katika ufanyaji wa kazi tunafanya vizuri zaidi.
Kwa mfano nikihitaji huduma unipate nyumbani, si inawezekana?
Deliver tunaifanya pia. Kama utakuwa uko tayari, utachukua namba hapo reception.
Basi sawa, naomba nisaidie namba yako.
Kwa namba yangu hapana, ofisi hainiruhusu kabisa kupeana namba.
Au niamini?
Nakuamini, ila next time.
Please, naomba nisaidie namba yako. Nahitaji ya kwako wewe kama wewe.
Sawa, nimekuelewa, lakini nimekwambia next time. Sawa.
Oya, mwanao yuko wapi yule?
Ah, yule katoka. So unajua harakati zake za maisha mwanangu hapa kutoka kufika mpaka saa 2 saa 3.
Ah, ndo anageukaje?
Eh.
Kweli. Nasema nini? Kwani mpaka sasa hivi mko naye yule jamaa bado unakaa chumba kimoja?
Eh, mshikaji nakaa naye. Si unajua tena mwanangu, yeye kaokota hiki, kaokota hiki na mimi nimeokota hiki, tukimix hapa tunalipa kodi. Unajua maisha ya Dar es Salaam mwanangu, tunaishi hivyo hivyo kibishi.
Sema mwanangu wewe una moyo. Ningekuwa ndo mimi nisingeweza kwa sababu kwa umri kama huo kukaa watu wawili watu wazima chumba kimoja, watu watakuja kuhisi vibaya bro.
Sasa tafanyaje mwanangu? Afu mwenyewe unajua kabisa issue zangu boda boda zile pale. Alafu mimi mwenyewe harakati nyingi yani. Hela zenyewe sio kwamba nazipata zinakuwa zimenyooka hapana. Nikipata hiki, nikipata hiki naleta hapa mwanangu tunalipa zetu kodi. Alafu isitoshe kitu kingine mshikaji si hivi. Mshikaji mseleleko hapa.
Kitonga.
Ah. Kwa nyumba wewe.
Ah, mwenye nyumba.
Oa. Yaani ile mambo ya kodi sijui nini hivyo ya wazi. Kwa sababu baada ya hapo kuna muda tunapiga hata miezi miwili. Jamaa lipi wala nini. Kwa hiyo ukipata chance kama hii hapo unatembelea upepo mumu.
Sema ila wewe mwanao msiri sana yule. Kimya kimya.
Ah.
Mbona tembeza hapo mwanangu?
Jamaa silence killer. Kuna muda mwingine naingia umlumu mwanangu nakuta mashuka mekundu asielewi jamaa sijui kashapiga sijui vipi. Kuna muda aga na minya tunakausha.
Sasa mwanangu umri kama huo watu wawili watu wazima, ushaelewa. Yeye akipata mlupo labda huko na ukipata mlupo, mnakuja kushare chumba kimoja au ndio vile mnaachana shiti yani kwamba mwingine anakuja saa ngapi mwingine saa ngapi.
Nakwambiaje? Yaani kuna muda mimi waga naingia room huko. Yaani nakuta yani shuka ziko bagala bagala. Kwa hiyo mimi pale kiakili tunakuwa nishajiongeza au jamaa kaosha. Lakini eti kumkuta kabisa mchumbani kafanya kitu hiki, huwezi ukamkuta jamaa.
Kwa kweli. Ninasema ingekuwa ndo mimi mwanangu paka muda huu, hapana. Ningeshatimuana naye. Kwa sababu umri kama huo una mama kwa watu wawili huko watakuja kwa hisi vibaya. Sema ndio hivyo, hatuwezi kujua.
Hamna. Hamna, kila mmoja maisha yake. Alafu tunaona room inavyopendeza hivi mwanangu hapa tukishaashia hapa kuna TV, tukishaashia tunanunua hiki mijiko jiko, mwisho wa siku tutaanza kupika.
Nataka mwanzo kutoa kitu au sio?
Kwa hakika. Labda je itokee labda mtu kaoa, lakini kwa sasa hivi ndio hivyo.
Nasema pambana mwanangu sababu sikitonga. Mnaishi nao hivyo hivyo kibisha lakini da kweli umekomaa. Sasa mamangu leo hata hujaweka michezo. Sio wengine tulisha kama umri ushaenda hivi michezo tunaangalia sport nini.
Jamaa ndo anajua mwenyewe, unaona TV yenyewe ni smart, akija hapa ndo anakoki mwenyewe aliseti.
Mimi kama si
Tutamuonesha. Kwa hapa tumuite, tukishakuja fresh.
pambane nazo hizo. Au si? Ndio tupambane nazo hizo hizo.
Hakika.
Shikamoo.
Marahaba. Nakuona mara ya pili sasa. Kwani unaishi wapi?
Naishi kule juu pwani kwa Pasquale pwani.
Kule Pasquale kule. Ah. Sasa mbona kule ni mbali sana na huku umefuata nini?
Nimekuja kutembea.
Kwani wewe huna wazazi?
Sina wazazi. Ila anko, mimi na njaa. Sijala toka asubuhi hapa.
Umesema hujatoka asubuhi.
Asante.
Haya, unaitwa na?
Naitwa Mishas.
Mesha.
Mishas.
Mishes. Sasa Mishes, wahenga wanasema asiyefanya kazi na asile. Mimi kazi yangu ni kuokota makopo. Naomba uongozane na mimi tukaokote angalau hata makopo. Tukipata pesa tutagawana mimi na wewe ili tupate hela ya kula. Sawa Misha?
Sawa.
Oya, vipi?
Wow, umechukua 10,000 yangu?
Ni kweli nilichukua shilingi 10,000. Lakini sorry kwa sababu nilikuwa sijakwambia. Na nilichukua kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa sana. Ikabidi nichukue ile pesa nikamtumia. Ila samahani sana kwa sababu nilikuwa sijakwambia.
Lakini mwanangu umezingua. Unachukuaje pesa ya mtu bila kumwambia?
Ah, sorry.
Ila fresh.
Okay, sawa, mimi natoka.
Hapo haina noma.
Narorega, asili yangu ndo zangu kukaza pedo. Kila nkisema nikaze levas, narudi mwanzo. Hadi jikoni kumeota nyasi. Oh baba nijalie, yani mi nataka niishi kama wale wenye nyumba na magale, hizi zama ziwe kale. Oh baba, oh baba,